Zao ziwe na thamani mbele za uso wako. Na waombea majaji pamoja na mahakimu watakaosimama katika kutoa hukumu. Baba yangu mpenzi, ninakusihi haki yako isimame. Umenena katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitanyoshwa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Nami ninavunja kila fimbo ya udhalimu kwa damu ya Yesu. Na waombea watoto wako wote wanaoisikia sauti hii mahali mahali walipo. Wengine wanapeleka maombi ya kazi, wengine wanakwenda kuonana na watu ambao wana majibu makubwa ya maisha yao. Baba, ninajua ya kwamba umeweka malaika duniani uwakutanishe watoto wako kama ulivyomkutanisha Musa na binti Farao. Uonekane katika maisha yao, uwafungulie milango hivi leo. Damu yako ya thamani kinena mema. Tunazivunja roho za balaa na mkosi na kisirani na maagano yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu, tunaifunga na kuitupa nje kwa damu ya Yesu. Sasa useme na kanisa lako asubuhi ya leo, ulitume neno lako lisikurudie bure. E Bwana, ninaomba kwa ajili ya Engineer GoodLuck Mushi ambaye atasimama hivi leo na katika juma hili kusema na kanisa lako waziwazi. Umjaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu, weke neno lako kinywani mwake kama ulivyoliweka katika kinywa cha nabii Yeremia, naam, na katika kinywa cha nabii Isaya. Useme nasi kwa nyakati hizi, e Bwana, na uwepo wako wa kimbingu ukapate kutufunika. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi na watu wa ibada hii waseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi, haleluya.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe mbele. Nina nazidi oh, maombi e Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa imani, kwa imani, nipande, nipande, e Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa imani, kwa imani, nipande, nipande, e Bwana, oh, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe, e Bwana, Bwana, kwa imani, kwa imani, nipande, nipande, e Bwana, e Bwana, e Bwana, Bwana, kwa imani, nisimame, nipande, nipande, e Bwana, nipandishe.
Inua mkono wako mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninawakaribisha ninyi nyote kabisa katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya asubuhi, the School of Healing. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote ambao mmeweza kufika katika nyumba hii takatifu ya Bwana. Ninawakaribisha sana Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninawakaribisha kabisa katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nasi asubuhi ya leo tutakuwa na Engineer Mwalimu GoodLuck Mushi. Nimemuomba sana nisaidie. Baada ya kuhubiri hapa kwa siku kama 21 mfululizo, siku 21 mfululizo asubuhi na jioni. Mahali pengine kama ungekuwa ni mkutano wa Injili unahubiri jioni, ni kama nimehubiri siku 42. Kwa hiyo kwa namna ya kibinadamu nimechoka, lakini si kwamba somo limeisha, lakini nafika mwisho. Nanyenyekea sana kumshukuru Mungu kwa ajili yetu wote. Na sasa nitumie fursa hii kumleta mwanangu Engineer GoodLuck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo, na atakuwa mwalimu wetu wa zamu. Tupige tena makofi mengi. Haleluya.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 22, na tutasoma ule mstari wa 7. Mithali mlango wa 22 na mstari wa 7. Kisha tutasoma tena Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mithali mlango wa 22 mstari wa 7, Biblia inasema, tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Na watangulia tena kusoma katika jina la Yesu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo vitupu huko nje kwa jirani zako wote vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akaingia akajifungia mlango yeye na wanawe, wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia wanawe, niletee tena chombo. Kamwambia, hakuna chombo, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme amani kwa neema uliyotupa ya kuweza kuwa na asubuhi njema, e Bwana, siku ya leo, na umetufikisha mahali hapa. Tunaendelea kuomba rehema pamoja na watumishi wako kwenye madhabahu hii. Tunaendelea kuomba rehema kwa ajili ya kila mmoja anayetusikia mahali popote kwa njia ya redio au anayetutazama, na kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunaomba rehema, e Bwana, utusamehe kwa damu ya Yesu. Mfalme amani, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo kupitia madhabahu hii umeendelea kutufundisha mambo makubwa na ya ajabu tusiyoyajua. Umeendelea kutufunulia siri zako za mbinguni, na kila siku madhabahu hii inasema na dunia yote, ukiwa unatufundisha bila kuacha kwa kila mtumishi unayemsimamisha mahali hapa.
Tunakutukuza e Bwana kwa uaminifu wako. Elishadai, ni saa nyingine ambayo umenipa neema hii ya kuweza kusimama na watumishi wako wengine pia ambao tumesimama mahali hapa. Elishadai, kulisimamisha kusudi lako. Najiweka wakfu madhabahuni pako kwa damu ya Yesu. Unitumie upendavyo e Bwana katika siku hizi ulizotupa. Sema na mioyo yetu e Bwana. Baba, utuvushe na kutupa maarifa mapya ambayo yatatusaidia zaidi. Endelea kutuvusha e Bwana na kutusaidia kwa maarifa yako. Damu yako Yesu inene mema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ya kwanza mahali hapa, uwe juu yangu, ndani yangu, na uwe pamoja nami kuhakikisha lile kusudi la Bwana ndilo linalosimama mahali hapa. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini, na watu wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa tena mahali hapa tuweze kuwa katika madhabahu yake na kuendelea kujifunza na neema yake ya tofauti ambayo imeendelea kutuachilia mafundisho kila siku mahali hapa. Hebu mpigie Yesu makofi kwa jinsi anavyosema nasi kila siku, na ninaomba tupungiane hivi kwa ishara ya kusalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza niseme hili kwamba Mungu ni mwaminifu sana, hawezi kutuacha watoto wake, na anatujali kuliko tunavyoweza kufikiri sisi. Na ndio maana kila siku, kila asubuhi, kila jioni amehakikisha mtumishi wake anayesimama hapa anaendelea kusema lile ambalo linaendelea kutuvusha na kutusaidia kwa viwango ambavyo amevikusudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Mungu wetu analijali kanisa na anaendelea kuwa pamoja nasi. Na katika kipindi hiki kingine ambacho Mungu ametupa, tutajifunza kwa siku kadhaa somo maalum ambalo Mungu amelileta kwa kanisa na ameendelea kutufundisha katika maeneo mbalimbali. Lakini somo hili lina kichwa kinachosema namna ya kushughulikia madeni kiroho. Namna ya kushughulikia madeni kiroho. Namna ya kushughulikia madeni kiroho. Ukisikia hili somo kwa jinsi ya kawaida, unaweza ukaona kama vile kinaweza kisipatikane kitu cha kusema hapa, lakini Mungu anakusudia kuliponya kanisa. Na ni kipindi ambacho Mungu ameshasema nasi kwa habari ya zile P3, na sasa hivi tuko kwenye provision, lakini kuna mambo ambayo katika provision ataendelea kutuongezea maarifa na kutuongezea mpaka ahakikishe ya kwamba tunafika kile kiwango ambacho amekikusudia. Hebu mwambie jirani yako namna ya kushughulikia madeni kiroho. Kwanza nilivyotaja namna ya kushughulikia madeni kiroho, nikaona kuna watu wananiangalia kwanza, mtumishi madeni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo hili kuna mambo mengi ambayo Mungu atatupa kuyatazama na atatupa kupita kwenye maandiko, kwenye mistari mbalimbali, lakini kubwa zaidi atatufundisha namna ya kuomba. Atatufundisha namna ya kuomba. Wengi tumejifunza jinsi ya kushughulikia madeni kulingana na elimu tuliyosoma ya darasani, lakini atatufundisha namna ya kushughulikia madeni kibiblia. Mahali pengine kuna watu ambao tunatembea tukilalamika, tukinungunika kwamba Mungu umeniacha, nimeingia kwenye madeni na saa hii maisha yangu yamekuwa ni magumu kwa sababu ya madeni, lakini haujajua ina pengine kuna mahali ulikosea ambapo hujawahi hata kuomba, haujawahi hata kutubu mbele za Mungu. Tutajifunza hapa sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza deni tunamaanisha nini? Tunapozungumza deni tunamaanisha nini? Kibiblia tunapozungumza deni tunamaanisha nini? Deni tunaweza tukawa na maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza ni mkopo ambao umeshapita muda wake wa kurejesha. Ni mkopo ambao muda wa kurejesha ulifika, lakini hukuweza kurejesha huo mkopo, na maana yake huu mkopo umeshageuka, umekuwa deni. Lakini pia ni ahadi uliyoiweka, ni ahadi iliyowekwa pasipo kutimizwa kwa wakati ulioamriwa. Ahadi iliyowekwa pasipo kutimizwa kwa wakati ulioamriwa, hilo linaitwa deni. Kwa sababu Biblia inatuambia kabisa kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 5, tutasoma hiyo mistari tutakapoendelea mbele, Kwenye Mhubiri mlango wa 5 anasema usifanye haraka kunena mbele za Bwana, usije ukanena maneno yasiyo mazuri, maana Mungu ni mwaminifu na Mungu wetu yuko juu. Anahitaji ukiwa mbele zake unene kwa maarifa, unene maneno machache. Wakati mwingine unaweza ukamwahidi Mungu, ukaweka nadhiri mbele za Mungu na usiitoe ile nadhiri. Biblia inasema kabisa kwamba inahesabika kwako kuwa kama deni. Kwa hiyo ahadi ambayo imeahidiwa au umeiahidi na muda wake wa kuitimiza umepita, au kuitimiza kwa wakati ulioamriwa, maana yake ni kwamba hiyo inahesabika kwako kama deni. Na mkopo ambao umeshapita muda wake wa kurejesha ni kama deni. Kinachotesa maisha ya watu sio mkopo, kinachotesa maisha ya watu ni madeni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia imezungumza kwenye maeneo mbalimbali ikiwa inaturuhusu kukopa. Kwa mfano, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 42. Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 42. Pale Biblia inazungumza jambo muhimu pale. Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 42, Biblia inasema, akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na mstari wa 12, Biblia inasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Ukiangalia pia kitabu cha Mathayo tena mlango wa 25, kitabu cha Mathayo tena mlango wa 25, mlango wa 25 na ule mstari wa 10 na 12 na kuendelea. Mathayo mlango wa 25 ule mstari, Mathayo 25 mstari, tusome mstari, ungesoma mstari wa 10 na kuendelea, lakini tusome wa 14 na 15. Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, akampa mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Na utaona pale maelezo yatakayoendelea, utakuja kugundua hizi talanta walipewa kama mikopo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Biblia inazungumza habari ya mikopo, inazungumza habari akopae, akutakaye kukukopa usimpe kisogo. Na hapa anasema pia utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa wewe. Kwa hiyo Biblia inazungumza habari ya mikopo, lakini lazima tujue ya kwamba kama Biblia itazungumza habari ya kukopa na kukopesha, ni lazima tujue pia ya kwamba habari ya mikopo ni lazima tuweze kuitafakari pia kiroho, ili uweze kushinda, ili uweze kufanikiwa kwa kiwango Mungu anachokitaka. Ni lazima uweze kuangalia hili jambo kiroho. Watu wengi tunalifahamu hili jambo kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya nje, ya kwamba ninaenda kukopa mahali fulani kwa ajili ya kufanya kazi fulani, lakini ninaenda kufanya hili, ninataka nimkopeshe mtu. Hatujajua ya kwamba hili jambo ni la kiroho kabisa. Na ndio maana Biblia hapo inasema akopae usimpe kisogo, atakaye kukopa usimpe kisogo. Na hapa Yesu anazungumza juu ya talanta akijua kabisa ya kwamba hawa watu ukiwapa mifano ya mikopo wanaweza wakaelewa haraka zaidi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane kwanza namna hii. Kwa sababu hiyo, swala la kukopa au kukopesha ni la kiroho. Basi lazima lifanyike kwa kufuata kanuni za kiroho kabla ya kanuni za mwilini za kawaida. Kwa sababu swala la kukopa na kukopesha ni la kiroho, ni lazima pia lifanyike kwa kufuata kanuni za kiroho kwanza kabla ya kufuata kanuni za kawaida za kimwili.
Tunajua mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni lazima tujue kanuni ya mikopo katika ulimwengu wa roho. Na kama umekopa limeshakuwa deni, unafanyaje? Kwa sababu wakati mwingine limekuwa deni ambalo limegeuka kuwa kitanzi kwenye maisha yako. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Jambo hili la madeni ni ajenda muhimu sana kujua namna ambavyo Biblia inajibu baadhi ya maswali kuhusu madeni. Ni lazima kujua Biblia inajibu kwa namna ipi baadhi ya maswali yanayohusiana na madeni. Lakini kumbuka, sio kila mkopo una matatizo. Mkopo hauna shida. Shida ni mkopo ukigeuka kuwa deni. Mkopo hauna matatizo, unaweza ukakopa na usiwe na shida yoyote. Lakini ule mkopo unapogeuka kuwa deni, Biblia inasema akopae ni mtumwa kwa yeye amkopeshaye. Maana yake mkopo unapogeuka kuwa deni, lile linaanza kuwa utumwa kwenye maisha ya mtu. Sasa tutatazama baadhi ya mambo hapa na kuna mambo ambayo Mungu atasema nasi kanisa, ambalo litatusaidia sana kujua ni wapi tulipokosea, hata kwa wale ambao tumeshakopa. Na hata kama unataka kukopa, Mungu atakuwekea tahadhari, hautakopa tena, haujajua namna ambavyo Biblia inasema. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza, tunaposema mkopo na deni, kwa mfano umekopa, nimekopa kwa mtumishi wa Bwana shilingi 500,000, na mtumishi wa Bwana akaniambia itabidi kila baada ya miezi miwili huo unanirudishia 100,000 moja. Ikafika ile miezi miwili ikaisha, sijamrejeshea 100,000 yake. Maana yake ni kwamba ile miezi miwili nina mkopo wa 400,000 na nina deni la 100,000. Tunaenda pamoja? Lakini ikafika miezi miwili mingine, maana yake ikawa minne, sijarejesha tena 100,000. Maana yake nina mkopo wa 300,000 na nina deni la 200,000. Kitakachonisumbua sio 300,000, kitakachonisumbua ni 200,000 ambayo ni deni. Kitakachonipa kutokuwa na amani, kitakachoweza kunifanya mtumwa ni lile deni, ni ule mkopo ambao umegeuka kuwa deni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Maana yake katika neno la Bwana kuna masharti ya kibiblia, kuna masharti ya kiroho ambayo ni lazima mtu uweze kuyajua, mwana wa Mungu uweze kujua kabla hujakopa. Kuna masharti ya kiroho. Sasa inawezekana tayari umeshaingia na hayo madeni tayari yameshakuwa madeni na mengine yamegeuka kuwa kitanzi kwenye maisha yako. Lakini nataka niwaambie, ipo neema ya Mungu na maarifa ya Mungu hapa ambayo yatakusaidia namna ya kuomba, sio tu kupambana kwa jinsi ya mwili. Kanisa, haleluya. Yatatusaidia, ni maarifa ambayo Mungu anayaleta kwetu kama zawadi kabisa ya kuweza kutusaidia, na si tu kwamba ni kwa ajili ya wewe ambaye una madeni, lakini pia hata kama unadai mahali na yule mtu hataki kukulipa, unaombaje? Hebu tupungiane kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana unaweza ukatembea unawaza, unasema kuna wengine ambao anapofikia hatua ya kwenda kukopa, anaenda kwenye mkopo, akifika hatua ya mwishoni kabisa ananyimwa mkopo. Anaenda kabisa, anaona na yule mtu ambaye anataka kumkopea au lile shirika au ni benki au ni mahali fulani, akienda anaenda na vielelezo vyote, lakini anashangaa hapatagi mkopo. Anajiuliza kuna shida gani? Mwambie jirani yako, nenda taratibu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kuanza kunifundisha ile jambo, mtu akija na kuniambia, mtumishi, unajua nimeenda kuomba mkopo, alafu nashangaa wananizungusha, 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 namwambia nenda taratibu, huwezi kujua hapo kuna nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa nachotaka tuone ni lazima uweze kujua saini. Tutajifunza hapa, lazima uweze kujua dalili au ishara ambazo Mungu anaweza akakuwekea ndani yako kukuambia usikope, kukuambia usikope.
Ukikopa huo mkopo unakuja kukuingiza kwenye kitanzi. Anawekaga ishara kwa watu nyingi sana, lakini bado mtu anaenda kukopa. Mtu anawekewa ishara kabisa ya kwamba usiende kuchukua huu mkopo, utakuletea shida. Hapo unapoenda kuwekeza hakuwezi kuzalisha. Mungu anajaribu kuzuia hata wale watu wanaotaka kukukopesha wasikupe hela, lakini bado unaendelea kung'ang'ania, unaendelea kusukuma mpaka kwenye maombi, unaweka na boksi la maombi, unasema Bwana, ninaomba mkopo. Kumbe Mungu hataki ukope. Unajuaje? Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anawezekana kabisa amekopesha halipwi, na anaweza akapambana kwa jinsi ya mwili, kupambana na yule mtu na kumwambia, kwa nini hutaki kunirudishia deni zangu? Kwa nini unanifanya hivi? Ni haki yangu. Kwa nini unanizungusha nayo? Wakati mwingine ni la jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Sio kwamba anakataa kukurudishia. Inawezekana upande wako kuna shida, mkopeshaji, lakini pia upande wa mkopaji nako kuna shida. Usipojua namna ya kuisolve hiyo shida katika ulimwengu wa roho, mnaweza mkagombana kwa jinsi ya mwili kwa namna ambayo sio ya kawaida. Lakini yapo maarifa kwenye madhabahu yake ambayo Bwana ameachilia kutusaidia. Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, kwa nini nikikopa kurudisha imekuwa ngumu sana? Ninakopa vizuri lakini kurejesha. Mwingine anajiuliza, anasema, kwa nini wanataka kuuza mali yangu iliyo ya thamani kubwa hata mara tatu zaidi ya mkopo wanaonidai? Kwa nini? Ni jambo la kiroho kabisa. Utakuja kusoma hapa tutaelewa. Ni jambo la kiroho kabisa. Usipokaa vizuri na Mungu, unaweza ukaona kabisa ni haki yako. Ni kweli inawezekana wanadaiwa milioni chache sana, lakini mtu yuko tayari kuja kuuza kitu chenye thamani mara tatu ya ule mkopo. Unaweza ukanielewa ya kwamba sio jambo la kawaida. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la kawaida, na ni wakali kweli. Wanakuja wakiwa wakali, wanakuambia hapana, umekaa nao muda mrefu, lazima tuuze hii gari. Sasa ukiangalia thamani ya gari, ukiangalia na mkopo uliokopa, havifanani. Ni kitu gani ambacho nataka uone? Tunataka tutafsiri hii habari katika ulimwengu wa roho, ulielewe kwa jinsi ya rohoni, na tukisimama na Bwana kwenye madhabahu yake, ipo neema itakayoachiliwa juu yako ambayo hujawahi kuiona kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hili kabla hatujaenda mbali. Wakati tunajifunza habari hii ya mikopo na madeni mahali fulani, tulikuwa tunajifunza, mpendwa mmoja akaniambia kitu kimoja. Baada ya tulijifunza siku ya kwanza, tukaomba, siku ya pili, siku ya tatu, yule mpendwa akaniambia, mtumishi, nimeshangaa sana, kuna mtu ambaye nilikuwa ninamdai na nilishaamua kuachana naye, nilikuwa ninamdai karibia miaka 3 iliyopita, jana amenipigia simu. Na amenipigia simu akaniambia, nimekukumbuka kwa kweli, ninaona nikupe ile haki yako. Akaniambia kumbe mtumishi, lilikuwa ni jambo la kiroho, ndio maana alikuwa hataki kunirudishia hela yangu. Nikamwambia bado watakuja na wengine unaowadai, lakini na wewe unadaiwa, ulipe hela ya watu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hili jambo kumbe lilikuwa la kiroho, yeye alikuwa hajui, na alikuwa anamdai huyo mtu milioni 8, na akamwambia mimi nakurudishia kwa sababu nimekaa nayo muda mrefu. Kwa nini? Ni kwa sababu alipoelewa kanuni ya kiroho akajua kosa lake yeye na akajua kosa la yule ambaye alimkopesha. Alipoingia kwenye maombi na kusimama na Bwana, Mungu aliingilia kati na kumsaidia kwa ajili ya maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Zipo kanuni za kiroho juu ya mikopo, ziko kanuni za kiroho kushughulikia madeni. Wengi tunaenda kimwili kushughulika na madeni, tunaanza kupambana na watu. Unaenda kwa mtu hataki kurudishia, unampeleka na mahakamani. Sawa, sio vibaya, lakini nachotaka uone, sio kila saa unamkimbiza huko. Pengine wewe mwenyewe kuna shida. Mara nyingi sana hatujiangaliagi sisi mchungaji, tunaangalia yule ambaye tumemkopesha alafu hajarudisha, tunaona kosa analo yeye. Ngoja niwape baadhi ya makosa. Kwa mfano, ulipoenda kukopa ulimwambia Mungu? Siku ile ambayo unaenda kukopa ulimwambia Mungu?
Au baada ya madeni, baada ya mkopo kugeuka deni, ndio unarudi kwa Bwana ukimwambia Bwana nisaidie, ninaomba uniwezeshe. Kwa nini hukumwambia wakati unaenda? Unapomwambia Mungu kwamba ninataka kwenda kukopa, maana yake ni kwamba atakuelekeza, atakupa maelekezo. Wakati mwingine unaweza ukaenda, kuna watu ambao baada ya kukopa mkopo fulani akauingiza kwenye kazi yake, ile kazi yake ilianza kufa kuanzia pale pale. Kwa sababu gani? Ule mkopo haukuja kawaida, ule mkopo ulikuja umebeba roho. Tutaona huko kwenye Biblia ya kwamba fedha ina uwezo wa kubeba roho, na bahati mbaya sana wengine hawafanyagi miamala, wanakuta wanaenda kuchukua mkopo, wanapewa fedha mkononi. Anapopewa ile fedha mkononi namna hii, anakuja anaizamisha kwenye biashara yake, inazama pamoja na mtaji wote. Unajiuliza kuna nini? Hapana, ile fedha imekuja na roho ya ukaufu. Tutasoma Biblia utaona inaweza ikaja na roho ya ukaufu ikazama na kila ulicho nacho, ikachukua na hata kile ulichokuwa nacho. Ukitaka kumuuliza, muulize Laban kilichompata. Laban alimpa Yakobo kama kamtaji fulani ka wanyama, lakini Laban alishangaa, wale wanyama wake wote walihamia kwa Yakobo, yeye akabaki amebaki kwenye kiwango kile kile, lakini Yakobo akaenda viwango vingine vya kimaisha. Sasa yeye ni kwa jinsi ya rohoni na kwa kupitia Mungu aliye hai. Wapo ambao unaweza ukachukua mkopo kwao na akazama na biashara yako. Na tutaona kwenye Biblia ni jambo la kiroho. Mungu kama ukumuuliza, kama ungemuuliza maana yake angekwambia usiende kukopa hapo, usiende kuchukua kwa huyo, usifanye hiyo kwa huyo mtu, nenda mahali pengine. Na mwingine kabisa unasikia kabisa ndani unaenda kuchukua hela, lakini una huzuni, bado huelewi. Mungu anakwambia hicho unachoenda kukifanya kitaharibu maisha yako. Tunataka tupone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wako wapi ambao wako tayari kupona hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mafundisho kama haya ndiyo provision ambayo Mungu anaisema kwamba lazima atatuvusha katika neema yake peke yake. Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama ungemuuliza Mungu, ungejua kabisa na angekwambia. Kwenye kitabu cha Isaya 48:17 anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Maana yake asingeruhusu ukope alafu uweke ule mkopo mahali ambapo ule mkopo utazama. Lazima angekufundisha ili upate faida. Angekwambia kabisa hapa sio penyewe. Lakini kwa sababu tumekosea kanuni, lazima tukubaliane kwenye madhabahu hii, tunahitaji tupate maarifa ya Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na unaweza ukatembea kwa sababu fedha, kwa sababu mkopo, madeni yanaleta shida sana. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mtu anaumwa lakini hana ugonjwa wowote, madeni. Sasa usiseme uongo, kwa sababu ukiangalia, nilikutana na mpendwa mmoja mahali, nisiseme hospitali gani, amen. Sababu nikisema hospitali watu wengi watajua. Nilikutana naye pale nikakuta anaumwa, ametundikiwa dripu na yuko hoi kabisa. Kafika pale anapimwa, hakuna ugonjwa wowote. Lakini kaka yake akamfuata akamwambia, mdogo wangu, mbona hatuoni ugonjwa, una shida gani? Hebu niambie, kuna mtu anakudai? Akainuka akamwambia, ndio bro, ndio bro, kuna mtu ananidai. Kama unadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa milioni 15, na ile nyumba unayoiona pale tayari ipo, wale watu wanataka kuja kuiuza. Akamwambia basi nisaidie hizo document nikakusaidia kulipa. Amemsaidia hizo document, amempa, wameenda kusainiana cheki, ameenda kumlipa yule mtu. Akamwambia tayari nishamlipa. Jioni aliruhusiwa. Alikuwa haumwi. Mwambie jirani yako alikuwa haumwi. Ni madeni. Na ni lazima sasa niambie, kuna connection gani kati ya mtu kujisikia afya ni mbaya na madeni? Unaweza ukaelewa sio jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Sasa usipolifahamu kiroho, unaweza ukapambana kwa jinsi ya mwili tusiweze, lakini tunayo neema ya Bwana kwenye madhabahu ambayo inaweza ikatusaidia hapa na kutupa maarifa ya kutuvusha. Biblia inatuambia kitu cha ajabu hapa. Wakati tunaanza huu mwaka, ulitangaza mwaka wa seti wa financial freedom. Bwana anapotufundisha namna hii, maana yake tunajua kabisa
Kuna mahali anataka kututoa. Inatosha, inatosha. Nakumbuka statement moja ambayo alisema Mchungaji Kimaro kwenye madhabahu hii siku ile ya tarehe 1, ile ambayo ndio tarehe tunaingia, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018, akasema maisha bila madeni inawezekana kwa jina la Yesu. Wako wapi ambao wanakubaliana pamoja nasi? Maisha bila madeni inawezekana, lakini ni kwa kujua kanuni na kujua namna ya kuomba. Hata kama uliingia kwenye madeni bila kujua, tunayo maarifa tutakayopewa na Bwana ya jinsi ya kuomba, jinsi ya kusimama na Bwana ili akusaidie. Kama yule mwanamke aliambiwa na Elisha, enenda ukauze ili ukalipe deni zako na yatakayebaki ule wewe na watoto wako. Maana yake kuna msaada wa Bwana kwenye madhabahu dhidi ya deni tunazodaiwa. Sio kwamba atazifuta usizidaiwe, lakini atakupa upako, atakupa neema ya kukusaidia kukuvusha kwenye hilo eneo. Nataka nikwambie, utakufa na hayo madeni. Hiyo nyumba yako haitauzwa, hilo gari lako halitauzwa. Ipo neema ya Bwana, there is a provision here. Ipo neema ya Bwana ya kutusaidia katika maisha yetu. Havitauzwa, hawatakufa tena watu kwa pressure, maana ipo neema imeachiliwa katika madhabahu yake kuhakikisha ya kwamba watoto wake wanapona. Kanisa, haleluya. Na wakati Mungu ananiambia fundisha hiki, nilimwambia kwa nini? Akaniambia nataka ibada. Nikamwambia unataka ibada? Akaniambia nataka ibada. Kuna baadhi ya watu hawanipi ibada, wakija wakianza kuabudu wanakumbuka deni. Wakianza tu kuabudu, yuko vizuri, ameanza kuzama, anakumbuka Goodluck ananidai na yuko pale mbele anahubiri. Mimi nakwambia kweli, Mungu anasema anataka ibada. Mungu akikuvusha kwenye madeni, ukitembea kwenye financial freedom, ukija hapa kuomba, ukija hapa kuomba, ukija hapa kunena kwa lugha, unanena kwa lugha straight. Yaani ukianza kuomba uanze kuwaza mambo mengi, na kuna watu ambao Mungu anaenda kutengeneza njia ambayo hukuwahi kufikiri. Wataenda kukuvusha. Mungu aliye hai atakupigania kwenye maisha yako. Sio tu kwamba utalipa deni zako, na wanaokudai haki yako haitapotea. Unaowadai haki yako haitapotea hata senti 5. Kuna wengine ambao wamefanya kazi maeneo fulani hawajalipwa stahiki zao, lakini ipo neema ya Bwana kwenye somo hili na kwenye madhabahu hii ya kwamba lazima kilicho haki yako mahali popote pale, Bwana hatakiacha, Bwana hatakiacha, Bwana hatakiacha. Katika neema ya P ya tatu, Bwana hatakiacha haki yako. Oh, tusimame, tusimame kanisa, tusimame. Sasa tunataka tuombe neema ya Mungu itusaidie. Wangapi wako tayari kujifunza hili somo toka kwa Bwana? Inua mikono yako juu, sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru maana utajibu maswali yangu niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Kumbe mambo yanayoendelea mengi ni ya kiroho, mimi ninayatazama kwa jinsi ya mwili. Ninaomba unisamehe, ninaomba damu yako inene mema, nifunulie akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika kusudi lako niweze kusimama tena, na unilipie hizi deni zangu, na pale ninapodai kupitia neno lako na maarifa yako niweze kuvushwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, e nafsi yangu, kwa damu ya Yesu uliyejeruhiwa kwa sababu ya madeni, pokea uponyaji ili umsikilize Bwana anapokupa njia ya namna ya kukuvusha. Hebu ingia mbele za Bwana, muombe Mungu neema yake ikusaidie upate kuelewa kile anachokifundisha. Lakini kama nafsi yako ilikuwa imepata shida kwa sababu ya madeni, omba damu ya Yesu inene mema ili akufungulie njia uweze kuelewa. Baba, katika jina la Yesu Tunaendelea kusogea katika madhabahu yako e Bwana. Tunakusihi katika damu ya Yesu, neema yako ambayo umeiachilia ya mafundisho haya, tunajifunika damuni mwako, tunajifunika damuni mwako. Nafsi za watu wengine hapa e Bwana zimevunjika kwa sababu ya madeni aliyojikuta yupo, au kwa yale anayodai kama haki zake yanamrudisha nyuma. Nafsi yake imeinama, nafsi yake imekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo kutokea kwenye madhabahu yako tunaachilia damu yako ya thamani, damu inenayo mema kuliko damu ya Habili, ipate kunena mema juu yetu e Bwana na juu ya nafsi zetu katika jina la Yesu, ili ziwe wazi, ili zifungue mlango wako kusikia e Bwana ukisema nasi katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo unayaachilia kwenye kanisa, ni zawadi ya pekee umetupa, nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako ili uendelee kusema nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante, maana utaivusha familia hii, utawaondoa familia hii kwenye hichi kitanzi, utamwondoa huyu baba kwenye hichi kitanzi, utamwondoa kijana kwenye hichi kitanzi, kuhakikisha ya kwamba anaenda kiwango ambacho umekikusudia, na ile provision ambayo e Bwana umekuwa ukisema nasi mahali hapa ikiendelea kusimama kwa viwango vya ajabu, na tunatembea katika huo upako na hiyo neema ya pekee, na maisha yetu e Bwana yakistawi tena kwa upya katika jina la Yesu tunaomba tukiamini e Bwana, amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi kabisa.
Inua mkono wako tuombe. Baba, asante kwa sababu umesema na kanisa lako. Neno lako ni dhahiri, halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake. Saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa, kila mtu kwenda mahali mahali, katika kazi, katika biashara na mahali popote ambako watoto wako wanaenda. Wengine hata watasafiri nje ya mkoa, wengine watasafiri nje ya nchi. Bwana, ninakuomba wapiganie, watunze. Saa imefika wanapoondoka katika kuta hizi, na wale watusikiao kwa njia ya redio na kwa njia ya YouTube. Sasa uzikubali dhabihu na sadaka zetu tunapozileta mbele za uso wako. Utubariki sisi na sadaka zetu, e Bwana. Ulitume neno lako katikati yetu na nguvu yako iende pamoja nasi. Hivyo ukabariki juma hili, siku hii ya Jumatatu, ukabariki juma hili nzima likawe la ushuhuda na la baraka na uaminifu wako. Umependa kusema nasi kuhusu madeni, ni kwa kuwa unaitua mizigo mizito ambayo watoto wako wameibeba kwa miaka mingi. Na lihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Utubariki sasa na daima, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, akuzidishe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen kwa makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri ya baraka asubuhi ya leo unapotoa na unapoelekea kazini. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Na kushukuru sana engineer kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Ni wakati ambao Mungu amelijia kanisa lake kuwaweka huru. Mungu atubariki sote, muwe na siku ya baraka. Amen.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana.
To sing your praises. I'm so glad you're in my